Majina mimi naitwa Amali. Ni Amali Niliemba, ni timu Sonko na ni timu Mbogo kwa jumla, na sote tuna hitilafu zetu, na sio ati natetea Bruce ama natetea timu hiyo nyingine iliyotandikana na Bruce leo. Mimi kusema la ukweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu husema ukweli. Mimi nitazungumza ukweli kwamba siku ya Jumamosi niliona watu wamefanya msafara wao kwa amani. Niliona hao wanaotajwa kina Mtengwa, Dipasha, Emma, hao ambao wametajwa hao walikuwa katika mkutano wa Jumamosi, na niliona wote wako pamoja wanaimba wakisherekea Sonko Mbogo. Sio ati natetea, manake naweza toa hii video baadaye nikasomewa ama nikatukana, lakini mimi napenda kusimama katikati. Mgala muweni na haki yake mumpe. Jumamosi palikoko pako sawa, walikoko wamefanya sawa. Na kuhusu Sheikh Twaha ni vijana wa kando pia. Unaona, Bruce alikuwa na vijana wote wakicheza, wakidance, wakiimba mpaka wakafika. Leo siku ya Jumamosi, leo ni siku ya lini leo? Leo siku ya leo sasa pamekuwa na sherehe ya ofisi ya chifu pale, na alhamdulillah watu walifika. Mimi Amali nilibaki kwenye road show na team, na nikaita Bruce aje kwa road show. Hii nitaeleza hivi, kilichotokea Shanzu sikujua, sikuona, siwezi kutetea, lakini nimejaribu kupigia wahusika. Nimempigia mhusika wa kwanza, nikampigia mhusika wa pili, nikampigia na mhusika wa tatu. Mhusika wa kwanza amenijibu ya kwamba alikuwa wanamzuia Bruce kuingia kufungua ofisi ya chifu. Bruce na yeye akasema kwa nini nazuiliwa? Ikabidi bodyguard wa Sonko kuja kuchukua Bruce mpaka kwa chifu kuingia. Sasa nasikia sogo mnege ilianzia pale, watu wameshatoka, bosi ashaenda, kila mtu ameenda kwao, ndio Bruce pale akapatana na hawa. Sasa anashindwa kuelewa kwa sababu kivyengine si ati natetea Timbogo jamanini.